Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa PHQ Habari katika matangazo yetu. Utakuwa nami Geoffrey Donatus Jaka, karibu. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Jumanne Sagini, Juni 17, 2023 amefungua semina ya siku moja ya Parole kwa wajumbe wa kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama NU katika ukumbi wa mikutano wa Karume katika hoteli ya Macdon jijini Dodoma, ambapo alianza kueleza maana ya Parole na namna inavyofanya kazi ili kufikia malengo yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, parole ni utaratibu maalum wa kisheria ambao unatoa fursa kwa mfungwa wa kifungo kirefu aliyekwisha tumikia kifungo chake gerezani kwa muda fulani na kuonesha mwelekeo wa kurekebika kurudi katika jamii kwa masharti maalum. Masharti hayo ni pamoja na kufuatiliwa kikamilifu ili kuhakikisha kwamba hatendi uhalifu wowote katika muda wote uliobaki wa kifungo chake, na kwamba akivunja masharti hayo atarudishwa gerezani kuendelea na kifungo chake pamoja na adhabu nyingine kama atakuwa ametenda kosa la jinai na kuhukumiwa kifungo gerezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina imani kuwa elimu itakayotolewa katika semina yetu leo itawasaidia wajumbe wa kamati pamoja na sisi sote tuliomo kwa ujumla kuelewa jinsi utaratibu huu unavyofanya kazi na hivyo kusaidiana na vyombo vya dola kuhakikisha kuwa wale wote walionufaika na watakaonufaika na utaratibu huu wanatimiza masharti yote wanayostahili kuyatimiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa urekebishaji wa uhalifu unafanikiwa zaidi kwa njia ya parole. Hali hii inadhihirisha kwamba utaratibu wa parole umesaidia kuimarisha zaidi usalama na amani ndani ya jamii na kuweza kupunguza uhalifu kwa kiasi fulani. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi letu la magereza linafanya kazi nzuri ya kutoa mafunzo bila upendeleo katika kuwarekebisha wafungwa ili watokapo gerezani waweze kuwa raia wema na wanaotimiza wajibu wao kwa taifa. Ni wajibu wa jeshi la magereza kuhakikisha kwamba kila mfungwa anayestahili kufikiriwa katika utaratibu huu awe ni yule tu aliyetimiza vigezo vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Aidha, ni lazima tudumishe kwa vitendo dhana ya kwamba haki si tu lazima itendeke, bali ni lazima pia ionekane inatendeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, semina hii kama alivyosema CGP imelenga kuwapa wajumbe wa kamati pamoja na washiriki wengine uelewa kuhusu swala la parole ili kuwawezesha kutenda majukumu yenu yanayowakabili ipasavyo. Jeshi la magereza lina mambo mengi sana. Leo tunajishughulisha zaidi na parole. Nafasi ikipatikana na kama kamati itahitaji huko mbele, tunaweza tukaangalia na mambo mengine, majukumu, taasisi zilizo chini ya magereza, magereza yenyewe, uzalishaji, miradi na kadhalika na kadhalika.
Aidha, Mheshimiwa Sagini ametoa wito kwa vyombo vya habari nchini kutoa elimu kwa jamii kuhusu mpango wa Parole ili utekelezaji wa sheria hii upate ridhaa na ushirikiano wa jamii zetu.
Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo ningependa niliseme kabla ya kumaliza hotuba yangu ni kutoa wito kwa vyombo vya habari nchini kufanya mambo mawili. Moja, vichukue hatua za kuielewa dhana hii ya parole, filosofia yake na umuhimu wake katika jamii, na pia sheria yenyewe na utekelezaji wake. Pili, vichukue hatua za kuielimisha jamii ili utekelezaji wa sheria hii upate ridhaa na ushirikiano wa jamii yetu. Elimu kuhusu parole ni kipengele muhimu sana katika kuhakikisha uwepo wa mafanikio ya utaratibu huu katika jamii yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kutamka kwamba semina imefunguliwa, pengine ni changamoto pia kwetu sisi ambao tuko kwenye jamii kushuhudia watu wanaopata msamaha huu endapo kweli wamebadilika katika jamii. Yapo malalamiko ya hapa na pale kwamba baadhi ya watu wanaopata msamaha si tu wa parole bali na misamaha mingine ya rais na mengine kwa mujibu wa katiba huwa wanarudia kutenda makosa na kulazimika kurejeshwa magerezani. Lakini moja ya changamoto ni jamii kukubali kuwapokea wanapokuwa wamerejea kwenye jamii yenyewe. Ninazo taarifa na wakati mwingine mimi napigiwa, wengine wanatoka kwenye jimbo langu wakionyesha kukataliwa kabisa na jamii zao, jambo ambalo kwa kweli linasababisha msongo wa mawazo na pengine ni moja ya sababu inayosababisha waliokuwa wafungwa wakapata msamaha wakalazimika kurejea tena, kwa sababu ni kama vile wanaona jamii haijawakubali. Kwa hiyo pengine tuna wajibu wa kuendelea kuelimisha jamii kuwaona kwamba hawa they are not condemned, sio watu waliokwisha hukumiwa kwamba hawatabadilika tena.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la magereza nchini CGP Mzee Ramadhani Nyamka amesema lengo la semina hiyo ni kutoa elimu na kuongeza ufahamu wa masuala ya parole.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wote tunafahamu kwamba dhumuni lililokutanisha hapa leo ni kupata elimu ambayo itatuongezea uelewa wa sheria ya bodi za parole sura ya 400 rejeo la mwaka 2002 na jinsi inavyofanya kazi tangu ilipotungwa mwaka 1994 hadi sasa. Vile vile tutapata elimu ya aina ya vifungo mbadala vinavyotolewa kwa wafungwa kuzingatia dhana ya kupunguza msongamano magerezani na kuishirikisha jamii kwenye swala zima la kuwarekebisha wafungwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi yangu kupitia Secretariat ya Bodi ya Taifa ya Parole imeandaa mada nne kwa kuzingatia elimu inayokusudiwa kutolewa kwenye semina hii. Mada ya kwanza ni utoaji wa adhabu ya kifungo gerezani na kuwepo kwa adhabu mbadala, yani alternative to imprisonment. Mada ya pili ni sheria ya bodi za parole sura 404 rejeo la mwaka 2002. Mada ya tatu itakuwa ni udahili wa wafungwa wa parole, na mada ya nne ni utekelezaji wa sheria ya bodi za parole sura 400 rejeo la mwaka 2002. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yangu kwamba elimu itakayotolewa hapa itatunufaisha sisi sote kwa kuongeza ufahamu wa masuala ya parole na mwisho kuwa mabalozi kwa wenzetu pale watakapokuwa wanataka kupata uelewa wa mambo haya kuhusiana na sheria ya parole.
Historia ya parole nchini Tanzania. Magereza nchini yalianzishwa wakati wa utawala wa kikoloni kwa lengo la kutoa adhabu ya wahalifu kwa wahalifu na kujengea jamii hofu wasijiingize kwenye vitendo vya kihalifu. Baada ya uhuru, taifa lilibadili falsafa ya magereza kutoka ile ya utesaji na kukomoa na kuwa ya urekebishaji wa wahalifu. Tunaona wakati wenzetu wakoloni wanaleta utaratibu wa magereza huku Afrika, hawakuwa na lengo la kuwarekebisha wahalifu. Intention yao ilikuwa ni kupreserve colonial interest, ku make sure that colonial administration inafanyika vizuri kabisa. Na tuliona kabisa wazee ambao walikuwa wanakwenda kinyume na colonial administration walikuwa wanapewa adhabu, walirudi kule kule ambako walikotokea kwa zile adhabu za kinyama. Wengi walikatwa vichwa, wengine mababu zetu wengi walinyongwa kwenye miti mbalimbali ambayo tunafahamu. Wapigania uhuru mbalimbali barani Afrika walitiwa gerezani, wengine waliuawa wakati wakifight kwa ajili ya kupata uhuru wao. Lakini baada ya uhuru sasa, ile falsafa tukaibadilisha, ikawa tena sio ile ambayo wenzetu walikuwa nayo ya kupreserve maslahi yao. Ikawa sasa ni magereza ni kwa ajili ya kuwaweka watu ambao wamekinzana na hii jamii yetu. Na lakini baada ya uhuru taifa lilibadili falsafa ya magereza kutoka ile ya utesaji na kukomoa na kuwa ya urekebishaji wa wahalifu. Magereza yalianza kuboresha huduma za magerezani ambapo utu na heshima na ubinadamu vilipewa kipaumbele. Programu mbalimbali kwa wafungwa zinazohusu mafunzo ya ujuzi stadi wa kazi, ufundi, kilimo, ufugaji na pia kuwapa ushauri na saha wa kijamii, kisaikolojia na kiroho zilianzishwa. Hata hivyo, ongezeko la watu na uhalifu na madhara yake ya uhalifu vilisababisha mambo makuu mawili. Msongamano mkubwa wa wahalifu magerezani ulisababisha huduma muhimu kama tiba, lishe, malazi na mavazi kutoridhisha ama kutokidhi mahitaji. Vile vile hofu na hisia kali katika jamii dhidi ya uhalifu na athari zake vilisababisha kwa namna fulani shinikizo kwa wanasiasa, ambapo matokeo yake yalikuwa ni kutungwa kwa sheria kali zilizoambatana na adhabu kali ya vifungo virefu kwa wahalifu. Adhabu ya kifungo kirefu ilionekana kama njia bora ya kupambana na uhalifu. Hata hivyo, baada ya kipindi fulani athari zake zilianza kujitokeza kwa serikali kushindwa kuwahudumia wafungwa ipasavyo kutokana na idadi yao kuwa kubwa. Kwa mujibu wa sheria na sera za kitaifa kuhusu uboreshaji wa magereza zilizotolewa kufuatia kuridhiwa kwa maazimio mbalimbali ya Umoja wa Mataifa katika kuboresha hali za wafungwa magerezani, imeonekana vifungo sio njia pekee ya kumrekebisha mhalifu. Adhabu mbadala wa kifungo zikaonekana ni bora zaidi kuliko vifungo, kwa vile jamii huhusishwa katika swala zima la kumrekebisha mhalifu.
Na aina ya adhabu mbadala ambazo zilitumika hapa nchini ni zile zile ambazo wenzetu walikuwa wanazitumia kule Ulaya. Aidha, katika adhabu mbadala zilizoainishwa, mpango wa parole ukaonekana unafaa zaidi kwa kuwa jamii husika inahusishwa katika kumrekebisha mfungwa, kwa kuwa uhalifu ni zao la jamii.
Taarifa za awali ni kwamba yule mfungwa awe na tabia njema kule gerezani. Tabia njema haiangaliwi gerezani peke yake, tabia njema inaangaliwa pia kwenye jamii kule alikotoka yule mfungwa. Na ndio maana tunakutana na haya makundi. Na huko mbele tutaona kwamba tunakutana mpaka na uongozi wa serikali ya kijiji, na hawa wote tunakwenda kutafuta taarifa za huyo mfungwa mhusika. Lakini tunaenda mbali zaidi kwamba huyu mfungwa ni mhalifu, na anapokuwa amefanya uhalifu kwa vyovyote vile, atakayeshughulika na kesi yake ni jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi la mahali ambapo yule mfungwa anakuwepo, tunapita pia kwenda kupata maoni yao na kupata taarifa pia za uhalifu katika lile eneo, kama huyu mfungwa pengine ni mhalifu mzoefu. Hatuishii hapo, tunakwenda pia tunamchukua alama za vidole yule mfungwa kwa ajili ya kuzipeleka utambuzi, kutafuta utambuzi kule jeshi la polisi Dar es Salaam kwenye utambuzi, ili nayo pia ni katika kutafuta tabia ya huyu mfungwa, kuona kama alikuwa ni mhalifu huko nyuma, na kama alishafanya uhalifu huko nyuma, basi sisi tutakuwa tumepata taarifa zake na tutaendelea kukusanya hizo taarifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huyu mfungwa tunayetarajia sasa kumuingiza kwenye utaratibu wa parole ni mfungwa wa aina gani. Taarifa zote hizi ni kwa ajili ya kudumisha usalama wa jamii na wa mfungwa mwenyewe pindi atakaponufaika kwa parole. Sheria inatutaka mfungwa ambaye ametimiza masharti basi tumwachie kwa parole, lakini hatuwezi kumwachia bila kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa wadau ambao nimewataja hapa juu. Baada ya hapo sasa tumeshakamilisha hizi taarifa, afisa parole wetu wa gereza anaanza kuzijaza zile taarifa za ule mfungwa kwenye jalada maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya mfungwa huyu wa parole. Na jalada hili tutaona kabisa kwamba lina maeneo mengi tu ya kujaza, na maeneo kama nilivyosema ya mwanzo huwa ni yale awali ya kuona kwamba ametimiza moja ya tatu na tayari ameonyesha tabia njema gerezani, na hapo ndo tunaweza kutafuta taarifa zingine huko nje. Sasa katika hilo jalada kuna maelezo binafsi ya yule mfungwa kama ambavyo umeona hapo, yanajazwa kwenye ile jalada, na kwenye maelezo binafsi maana yake tunapata namba ya kifungo lakini na umri wa mfungwa. Ninaposema umri wa mfungwa, kwa sababu tumesema kwamba mfungwa akiingia gerezani anatakiwa ametumikia moja ya tatu ya kifungo chake. Na hiyo moja ya tatu maana yake ni kwamba atakapokuwa amemaliza, pengine alikuwa na miaka 30 na kifungo moja ya tatu miaka 10, obvious kifungo chake kitakuwa umri wake utakuwa umeongezeka. Kama aliingia na miaka 20, maana yake atakuwa na miaka 30. Tunapomfungulia jalada, basi tutaandika ule umri wa wakati ule tunapoanza mchakato wa kumuingiza kwenye utaratibu wa parole.
Aidha, wajumbe wa kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama walipata fursa ya kuuliza maswali na kutoa maoni yao mara baada ya kusikiliza mada kutoka kwa wawasilishaji.
Suala la uelewa mdogo kuhusu parole miongoni mwa jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumzwa na makamu mwenyekiti hapo, lakini pia bado ni changamoto, na mimi nilikuwa napendekeza wale ambao wamefanya vizuri katika jamii basi wakaweze kuwa ndio wao wanatusaidia wananchi kuona wawe na uelewa kwamba kumbe ukipitia vigezo hivi na ukafanya hivi kuna kitu fulani ambacho wanakipata.
Mimi nadhani ni sababu bado elimu, kwa sababu toka mtu amefanya tukio, nyie magereza kule ndo mnawafundisha, mmesema wanaingia hawana kitu, wanatoka na kitu. Nyie ndo mmerekebisha tabia, nyie ndo mnawafahamu. Mimi nadhani ni elimu, kwa sababu toka amefanya tukio mkaenda mkamfungia kule, jamii bado ina machungu yale yale, ni kama kitu kimefanyika jana, yale maumivu. Lakini ukitengeneza mfumo fulani au sheria ambayo itawaruhusu hao wafungwa ambao hawana sifa ya parole kwenda kuanza kufanya kazi katika jamii, aidha vituo vya afya pale halmashauri, kunakuwa kuna interaction ya watu, mtu anamuona aidha kufukua mitaru, kuna kazi nyingi sana halmashauri pale ambao watakuwa na interact na jamii. Sasa jamii itaanza kuwaona, huyu shida alikuwa na tukio fulani, maana sasa anafanya kazi. Kwa elimu kidogo, baada ya kile katika jamii wataanza kuelimika, kumbe hawa watu hata wakija mtaani wanaweza wakafanya kazi.
Akizungumza kabla ya kufunga semina hiyo, mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Victor Kawawa amesema bado kuna nafasi ya kufanya marekebisho mbalimbali ya sheria hasa ya parole na mifumo ya adhabu kwa wahalifu magerezani.
Nafasi bado tunayo ya mabadiliko, bado tunayo nafasi ya mabadiliko ambayo mojawapo ni kuboresha hizi sheria hizi ambazo leo mmetuambia hapa, na hasa sheria ya parole na sheria ya kifungo cha nje pia cha huduma ya jamii. Ya msamaha wa rais hatuna na shaka nayo, kwa sababu discretion anazo yeye Mheshimiwa Rais baada ya mapendekezo kutoka kwenu magereza. Kwa hiyo kuna mambo bado yanahitaji na nafasi bado iko, bado tunao nafasi ya kuendelea kurekebisha mfumo wa adhabu kwa wahalifu wetu. Lakini kama alivyosema mkuu wa magereza hapa kwamba lazima pia tuwe makini katika urekebu huo, lakini katika pia kurekebisha na adhabu hizi na kutoa ruhusa ya kuwaachia hawa, lazima nayo tuwe makini na tuendelee na huo umakini. Kamati huwa inatembelea maeneo mbalimbali, na tulipotembelea mara mwisho katika jeshi letu la magereza, tulitembelea jeshi na magereza ya Karanga pale. Tuliona kazi nzuri zinazofanyika ya uzalishaji wa vifaranga vya samaki, lakini pia tuliona maandalizi ya shamba ambalo linalimwa pale, lakini pia tukatembelea kiwanda cha mikate ambayo leo pia tumeona katika presentation hapa, tumeona ile clip ya nani ya wale wafungwa wa kike wakiwa wanatengeneza ile mikate na wanajielezea jinsi yao, angalau tukusikia vizuri. Na mkuu wa magereza ametuambia atatupatia kama kamati, na sisi tutakaa naye tutaisikiliza vizuri pale katika ukumbi wetu wa kamati. Kwa hiyo ni ushauri wetu sisi kama kamati, tunaomba mfikirie jambo hili la pale eneo lile pia wakapata nafasi na wao wakawa moja ya wazalishaji wa viatu, pamoja kwamba wanaweza wasichanganyishwe na raia, lakini kwa na laini ya pekee yao wakakaa wao wenyewe, lakini kawapa ujuzi wa wao kwenda kujisaidia baadaye watakapotoka nje. Baada ya kusema hayo, naomba tu nishukuru sana CGP. Maandalizi ya semina yalikuwa ya kiwango cha kimataifa. Tumeona, tumekuta majina yetu yote hapa yamekaa katika maeneo bila mtu kujibu, bila kujibu kupata bugudha. Kila mtu amekaa katika eneo lake vizuri, lakini matayarisho yote ya vitabu vya semina na ratiba kila mtu amepata. Na semina hii ni ya kitaifa na kimataifa. Asanteni sana magereza, asante sana CGP.
Kufanyika kwa semina hii ni mwendelezo wa Jeshi la Magereza kutoa elimu kwa makundi mbalimbali kuhusu sheria na uendeshaji wa shughuli za magereza nchini. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya, mimi ni Geoffrey Donatus Jaka. Mpaka wakati mwingine, bye bye.